Naye naibu wa rais William Ruto amewataka Wakenya kutompigia kura mpinzani wake mkuu katika kinyang'anyiro cha urais, kinara wa ODM Raila Odinga, akimtaja kama kibaraka cha watu wachache walio na ushawishi serikalini. Ruto aliyehutubia msururu wa mikutano ya hadhara katika maeneo ya Marurui, Kahawa West, Githurai, Zimmerman, Santon, Mwiki na Njiru katika maeneo bunge ya Kasarani na Roysambu, amesema ana tajriba ya kutosha kufanikisha miradi yote iliyokusudiwa na serikali ya Jubilee walioasisi pamoja na Rais Uhuru Kenyatta.
I owe this body this life to you. I will do.
Yaani mnataka kuniambia tumeishiwa kabisa na plan kiasi hiyo? Ati tumekosa kabisa mtu ya kutuongoza mpaka tunaenda kukodeshewa mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi? Hata kama kabisa tumekwama, hata kama tumekwama kiasi gani, si heri hata tuchukue mama anauza kioski hapa ambaye tulikuwa na yeye awe kiongozi wetu, at least anajua mahali sisi tulitoka. Vile tulikuwa tumepanga na Uhuru Kenyatta ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 kupanga mambo ya housing, agroprocessing, value addition na manufacturing, ndio hawa vijana wapate ajira as a matter of priority.
Hakuna haja kutuma President State House, kutuma Bishop Margaret City Hall bila wafanyikazi. Mtupatie MCAs, mtupatie senators, mtupatie woman rep, mtupatie viongozi wote kuanzia juu mpaka chini. UDA.
Kuna project ya watu wachache na kuna project ya wananchi. Project ya wananchi ni William Ruto.
Kwa hivyo serikali iko na yao na sisi wananchi tuko na project yetu. Tuone serikali na raia nani kuamua. Na mimi najua kabisa wa kuamua ni serikali ama ni raia.